Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kukusogezea yale ambayo yameweza kutendeka. Penye imefika wa Kenya, penye imefika inaonekana kwamba wananchi wa Kenya kitu ambacho wanaogopa ni uji moto na njaa peke yake. According to my statistics, inaonekana kwamba kitu ambacho Wakenya wanaogopa kuniradhi. Acha niweze kuweka hichi kitu vizuri hapa nyuma, ama nikiweka hapa. Penye imeweza kufika inaonekana kwamba Wakenya kitu ambacho wanaogopa ni uji moto pamoja na njaa. Hawaogopi maafisa wa polisi, hawaogopi serikali, wanafanya jinsi ambavyo wanataka. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025, ili hali ya kukurukakara, hali ya nipe nikupe, hali ya rusha nikurushe, hali ya kukimbizana iliweza kutokea katika kaunti ya Kakamega, maeneo ya Matungu, baada ya wananchi kuwakimbiza maafisa wa polisi. Angalia hii situation kabisa yote. Angalia jinsi ambavyo situation ilikuwa, nikuje nikueleze sababu ambayo iliweza kufanya hayo yakatokea, na tuweze kuona serikali inafanya nini kuweza kumaliza hilo janga.
Ingekuwa pombe saa mbili wameshika, lakini wanaua watu. OCS must go.
Wanaua mtu na askari tena, mama huyo Oscar amekaa pale, wanaua mtu na wamekaa, wanachukua kuruhusu, wanaenda Mayoni. Sisi tumechoka kama ni wizi wa ng'ombe, wanaiba ng'ombe wamekaa hapo.
Tena wezi walikuwa na askari unajua.
Chang'aa kikushika chang'aa kwa kilasi wanakuwekea lita 20. Hakuna kitu wanafanya askari nyaka hapa ndio wezi waende wote. Hatutaki waende kuanzia kwa OCS. Wote waende, hatuwataki.
OCS na polisi
Wote
Wananchi wanafaa
nyumbani.
waende, tumekataa.
wajue tunaheshimu serikali na sheria, lakini tunanyanyaswa na tukilia viongozi wetu wa area wanakuja wanasema tu ati tutengeneze maneno.
OCS na polisi nyumbani. OCS na polisi
Tumechoka, tumesema tumechoka.
OCS aende nyumbani.
Nina imani kwamba umeweza kuchukua muda wako mwafaka, umeangalia hiyo kanda kwa undani kabisa. I think hizo kanda zilikuwa mbili, na umekwisha gundua kwamba kanda jinsi ambavyo ilikuwa inaanza, polisi waliweza kuona wamelemewa, wakachana mbuga, wakakimbia, alafu wakafika wakajificha, wakaanza kufiatua risasi pamoja na vitoza machozi kuelekea kwa wananchi ambao walikuwa wanawakimbiza. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu Mwenyezi Mungu akikuguza, ninakuomba tafadhali share content hii kuelekea kwa grupu moja. Situation ilikuwa hivi. Eneo la Matungu, Kakamega County, Wanasema kwamba wamekuwa wakishuhudia hali ya utovu wa usalama, mahala ambapo magenge ya ujambazi yanakuja yanabomoa vibanda, maduka Kakamega Matungu, kisha wanapora pesa. Na imagine mahala ambapo hicho kitendo kinatokea ni karibu tu na afisa ama na kituo cha maafisa wa polisi. Polisi inasemekana kwamba wanang'orota, wanalala fofofo, hawaleti usalama wa kutosha. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi wakaandamana usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi, wapenzi watazamaji, tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025, mwananchi kutoka Matungu, Kakamega County aliweza kuuawa. Yule ambaye aliweza kuuawa ni mfanyabiashara. Magenge ya kijambazi yaliweza kumwendea usiku wa kuamkia hii leo siku ya Alhamisi, wakabisha, wakamuua na wakamnyang'anya pesa. Just imagine hicho kitendo kinatendeka na kituo cha polisi kiko pale. Sasa wananchi wanauliza hivi, kama kituo cha polisi kipo, mbona haya maovu yanatendeka? Kama kituo cha polisi kipo, does it mean that polisi wao mchana wanafanya kazi, usiku wanalala fofofo? Unasikia mwananchi anasema kwamba kama ingekuwa ni pombe wangekukamata asubuhi na mapema. Kama ingekuwa ni wizi wa kuku ungekamatwa asubuhi na mapema. Lakini magenge yanawahangaisha, polisi hawashiki doria, polisi hawashughuliki na lolote. I think kuna mahala ambapo niliweza kuona mwananchi akisema kwamba unaweza ukamkamata mwizi umpeleke eneo la Matungu, alafu yule mwizi anaachiliwa. Unaweza ukamkamata mgenge wa jambazi umfikishe Matungu, polisi wanamwachilia. And that is the reason as to why walikuwa wanaandamana wakitaka OCS, sijui kama nimeweza kutamka hilo jina vizuri, ila mkuu wa polisi eneo lile aweze kupigwa transfer, apewe uhamisho kwa kile ambacho wanasema kwamba amezembea kazini. So wananchi wakaamka siku ya Alhamisi wakaanza kuandamana baada ya hiyo mwanabiashara kupigwa risasi ama kuuawa na hayo magenge ya kijambazi ambayo yalimuendea na kumwambia alete kila kitu ambacho alikuwa amekiunda kama faida kwenye biashara zake. Na baada ya wananchi kuanza kuandamana kuwasha moto barabarani, afisa wa polisi sasa waliweza kujitokeza wakaanza kuwakimbiza wananchi, na wananchi ambao walikuwa na hamaki na wao wakaanza kuwakimbiza maafisa wa polisi. Polisi ikalazimika ama wakalazimika kuchana mbuga. Wananchi wanawakimbiza maafisa wa polisi kwa kile ambacho wanauliza hivi, kipindi cha maandamano wako area kutuliza maandamano, lakini ikifika kipindi ambapo wananchi wanahitaji usalama wa kutosha, polisi wamelala. Sasa nauliza serikali hivi, serikali kazi yao inapaswa kuweza kuprovide, kutoa usalama wa kutosha kuelekea kwa mwananchi, lakini hilo halipo katika taifa letu la Kenya. Mwananchi hapewi usalama wa kutosha, na badala yake kitu ambacho serikali inafikiria ni kutoa maafisa wa polisi nchini Kenya na kuwapeleka Haiti, waende kuleta amani upande wa Haiti, lakini mwananchi katika taifa letu la Kenya hana amani, hana usalama wa kutosha. Remember, without security businesses cannot go ahead. Biashara haziwezi zikasonga mbele bila usalama wa kutosha. Serikali iweze kupata ushuru. Does it mean that hii serikali ambayo iko mamlakani inajali sana maslahi ya Haiti, lakini katika taifa letu la Kenya mwananchi anauawa hana hatia, majambazi yanamwendea nyumbani kwake na kumfiatulia risasi na kumuua. Polisi walikuwa wanafanya lipi? Penye imeweza kufika, lazima tuweze kuuliza serikali maswali.
Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi. Asanteni sana.